Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Acha tu niendelee kulia na wewe kuhusu maisha. Najua una maumivu, najua unapitia magumu mengi yanayokuumiza. Haijalishi ni mangapi unapitia, lakini ngoja tu nikupe kitu ama funzo kidogo kuhusiana na maisha. Watu wengi hawana amani, hawana furaha na maisha yao. Haijalishi nini na nini kinatokea kwenye maisha yako, lakini kama hauna furaha ni kitu bure. Nyumba, magari, mali, hivyo vyote ni ziada tu. Kikubwa kwenye maisha ya mwanadamu ni furaha pekee. Maisha huwa mazuri na yenye furaha endapo pale unapoacha tu kumng'ang'ania ama kuwang'ang'ania watu ambao hawakuhitaji kwenye maisha yao, watu ambao wanaona hauna umuhimu kwao. Hapo ndo maisha mazuri yanaanzia. Usipende kung'ang'ania watu ambao unaona hawana umuhimu wowote kwako, ama kung'ang'ania watu ambao hawajui thamani yako kwao. Maisha, maisha. Haijalishi unapitia magumu. Ni kweli unaweza ukapitia mambo mengi fulani na fulani wakakusaidia, lakini tujiulize, kuna baadhi ya watu ambao ukiwapunguza kwenye maisha yako hawataleta madhara zaidi tu, utapunguza msongamano wa marafiki wanafiki. Kuna baadhi ya furaha ambayo unaikosa kwenye maisha yako kwa sababu ya marafiki ulionao. Simaanishi kwamba umkatae rafiki uliye naye, hapana, lakini jifunze kujitengenezea furaha yako. Jifunze kuwa na furaha bila ya fulani. Lakini usisahau kula, usisahau kuvaa, usisahau kuenjoy, usisahau kujipenda mwenyewe. Haijalishi nani na nani wanakutenga kwenye maisha yako. Kabla hujamchukia mtu ama hujamng'ang'ania mtu, jifikirie tu, mtu huyo ana msaada gani kwako? Mtu huyo ana umuhimu gani kwako? Anakujali? Na hata kama anakujali, akiondoka kwako atakupunguzia nini ama atakuongezea nini? Upendo wa kweli unaanzia moyoni mwako. Aina mpya ya upendo ni kujipenda mwenyewe, ukiachana na mapendo yote ambayo unayafahamu. Hiyo ndo maana nzima ya upendo halisi na ndo upendo mpya. Jipende, jikubali, jiheshimu kwanza. Haijalishi una rafiki wa karibu kiasi gani, lakini upendo wa kweli unaanza na moyo wako. Penda kula, penda kufurahi, penda kunywa, penda kuenjoy, vaa, oga, pendeza. Huo ndo upendo tunaozungumza, upendo wa dhati kutoka kwenye moyo. Jifunze kufanya vitu ambavyo vinakufurahisha wewe mwenyewe binafsi bila kuwa na uwepo mwingine. Na hiyo ndo maana nzima ya furaha. Sikuwa nataka kuongea mengi, lakini achana na mapendo mengine, yatakupotezea time. Naitwa MC Kingsman. Asante kwa kuangalia Opinionaire, mtazamo ndani ya OSTV. Thank you.
Tazama OSTV.